Huwa unatamkia watu mambo na yale unayoyatamkia yanakuwa kweli, lakini watu wengi ambao umesimama nao katika huduma wanakuacha, unawasaidia, wanakuwa ni kama hawaleti hata kufadhili, hawana fadhila, lakini umepambana sana ili kufika hapa. Umesikia tu ghafla tumbo likaanza kuumwa, ghafla ukasikia afya ikabadilika. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia it is true, the time has come, the time has come. The Lord who took you between Nakonde and Tanzania border, Nakonde and Tanzania border, he has taken you all the way to be here.
Mm. What up?
Bwana ananiambia anakuinua katika mipaka ile, unaenda kuwa nabii wa kupita kawaida.
I receive.
Nabii, nasikia, nasikia, mwambie Mwakifune, Mwakifune, Mwakifune.
Oh, yes. Yes! That's my father's name. It's true.
Katika nyumba ya Mwakifune Bwana anamtafuta Mage, Bwana anamtafuta Margaret.
Oh, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Margaret, pokea upako. Margaret, pokea neema.
Ndio.
Bwana amekuleta hapa, hauhitaji mambo mengi.
Mm. Yes.
Pokea anointing, pokea upako wa kwenda mbali.
Yes.
Rest of the Holy Ghost, victory like never ever before. Nabii wa uponyaji, nabii wa miujiza.
Mm. Yes.
Umekuwa ukisema huwezi kuja hapa kwa sababu hauna hela. Nasikia anasema sasa nitendaje kwa yale madhabahu na sina hela. Tayari Bwana anakupa hela, tayari Bwana anakupa neema.
Hallelujah. Mm.
Pokea hiyo upako, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Naliitwa katika utumishi wangu kuinua watu, vizazi, kuinua misingi ya vizazi vingi. Kwani wakati umefika Bishop, hata siku nyingine ukiniambia no, no, Dr. Sikenga, nabii wa Bwana, naomba unitumie watoto wako. Nina jeshi kubwa sana watumishi ambao Bwana amenisaidia kuwalea, na wote, hata wengine unatumika zaidi yangu, lakini mimi ni baba yao.
Yes. Hallelujah.
Haleluya! Na sina wivu nao, sina wivu nao, kwa sababu mtoto akifanikiwa, si ndio wewe baba umefanikiwa?
Amen. Mm. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nabii wa Bwana, ninakuheshimu. Hauna roho ya kidini, hauna roho ya mipaka.
Ndio.
Kama ungekuwa na roho ya kidini, singekanyaga madhabahuni humu, ungesema hiyo si wa dini yetu.
Mm.
Na ni unaona, ninaposema hivi, huyu binti ananielewa. Unaona huyu binti hapa ananielewa, kule nyuma pale, baada ya huyo mwingine ananielewa. Mwanangu wewe unanielewa, kwa sababu mara kwa mara huwa unajiuliza, unasema mbona mchungaji wetu mwaka nenda mwaka rudi, yeye haleti hata mgeni madhabahuni. Sijui kama anasema kweli. Eh? Amina inamaanisha nini? Au unashangaa watu, wana wa Mungu, watu wana neema tofauti. Mungu amekwisha tenda, mtumishi wa Bwana, neema ya Bwana imekwisha shuka. Huyu ni nabii. She's a prophet. Huyu ni nabii. She speaks and whatever she speaks it comes forth. Huyu ni nabii wa kimataifa sana, watu wamepona kwa utumishi wake.
Mm.
Mimi simfahamu, lakini toka alipo, wakati ambapo ameenda hivi akarudi hivi, nikasikia kama mwanga unawaka juu yake.
Hallelujah.
Akaniambia huyu ni Mwakifune.
Mm.
Mwakifune, unaitwa nani mwanangu? Margaret. Margaret Mwakifune. Bwana alikuleta hapa. Naona mahali panaitwa Nakonde, alafu nikija hivi nasikia Tunduma.
Mpemba.
Eh?
Niko Mpemba.
Bwana anakufungulia njia. Umewahi kama mahali kuna boda boda, Bwana alikupeleka huko kufungua malango kwa maisha ya watu. Wakati umefika. Hii mikono yako it is full of signs and wonders.
Yes.
Oh,
Yaani huyu atakuwa akitamka tu, wewe kichaa, pokea uponyaji tayari.
Oh my God.
Wewe unaye ambaye hauna mtoto, pokea mtoto tayari, wanapokea.
yes.
Wewe ambaye hauna pesa, pokea, inafanyika.
Amen. Mm.
Ndio Mungu alimleta.
Thank you, Jesus.
Kumbe huyu ndiye amefanya tuchelewa asubuhi. Unaona kwa nini tumechelewa? Nilikuwa nimalize ibada, lakini nasikia kumbe Mungu alikuwa anamtaka huyu. Alikuwa anangojewa huyu ahudumiwe, kwa sababu ibada yetu ingeisha mapema sana.
Mm.
You are very special before.